Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya. Tunakoelekea tunataka magereza ya urekebishaji. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya. Tunakoelekea tunataka magereza ya urekebishaji. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya. Tunakoelekea tunataka magereza ya urekebishaji. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya. Tunakoelekea tunataka magereza ya urekebishaji.
Tunakoelekea sio tulipo wala tulikotoka, lakini punde hapa na kuweka klipu kwa urefu kidogo ili uweze kuyaona mambo 9 ambayo CGP anaungana na kitabu nilichoandika nikiwa gerezani kwamba yanahitaji kufanyiwa kazi kwa vitendo. Ifahamike, tunaishi katika wakati na kusema wazi kabisa katika utawala ambao nadhani wamepangana kwamba tujitahidi sana kuwa na maneno yanayoonyesha tuna huruma kwa watu, yanayoonyesha ni kama hatupendi kuonea watu ama hatupendi watu wateseke na vitu kadha kadha wa kadha, ili hali matendo yenyewe utafanya utakavyoona sawa. Yaani tunaongea mbele ya watu walio kwenye kilele cha raha ya kuwa na ajira aliyo nayo, cheo alicho nacho, ama aliye kwenye kilele cha shauku ya kutaka abaki kwenye kazi aliyonayo, apande cheo, apate posho fulani kwa njia yoyote. Na mtu yoyote aliye na shauku ya kutaka kupata kazi, kupanda cheo, kupata fedha, kwa sehemu kubwa huwa hajali maumivu, dhuluma, maonezi, uchungu, huzuni anayokuwa nayo mtu. Sasa sikiliza klipu hii fupi uone kama na wewe binafsi utabaini haya mambo 9 ambayo CGP anaungana na kitabu nilichokiandika. Kama hautayabaini, basi mimi nitapitia moja moja. Kabla siruhusu hii klipu, nikujulishe kwamba tena na tena kwamba nafahamu ziko kauli za hapa na pale ambazo unaweza ukavunjika moyo, zinazosema watu wakilalamika au wakilia au wakionyesha mahali fulani pana ubaya, ni kama wanasema hawasikii, wanasikia ikiwa tu watasifiwa, lakini kulalamika kwamba kuna mtu anaumia, kuna jambo linatakiwa lifanyiwe kazi, hiyo ni kama hawasikii. Na mimi ninaposema mambo kama haya nageuka kuwa adui mkubwa sana, na mwisho wa siku pana watu ambao wanasema kulia au kulalamika juu ya watu hawa ni kujisumbua tu na pengine kuwachochea wawe wabaya zaidi. Wahi kuongea na mtu mmoja mahali fulani, kaongea kwamba unaweza ukawa unajadili na watu, unawaomba, unawalalamikia watu ambao ni mashetani kabisa. Mashetani hawezi wakageuka na kuona utu wa mtu na haki ya mtu ni kitu cha kuzingatiwa. Mimi nilimwambia na mpaka leo ndio msimamo wangu. Moja, siamini kama utawala huu umefika hatua ambayo ni total, ni mashetani, yani kwamba hawatakuja kusikia kulalamika au kulia kwa watu. Lakini mbili, mimi naamini kwamba sasa tukiamua tujifanye hatulii, sio kwamba ndio watageuka, watajua hatuna matatizo.
Mimi naona moja, siamini kama utawala huu umefika hatua ambayo ni total, ni mashetani, yani kwamba hawatakuja kusikia kulalamika au kulia kwa watu. Lakini mbili, mimi naamini kwamba sasa tukiamua tujifanye hatulii, sio kwamba ndio watageuka, watajua hatuna matatizo. Mimi naona moja, siamini kama utawala huu umefika hatua ambayo ni total, ni mashetani, yani kwamba hawatakuja kusikia kulalamika au kulia kwa watu. Lakini mbili, mimi naamini kwamba sasa tukiamua tujifanye hatulii, sio kwamba ndio watageuka, watajua hatuna matatizo. Mimi naona ni afadhali. Kuna waliosema tutatumia njia ya kukaa kimya tukiwa tunatafuta ukombozi. Mimi nikasema piteni njia mtakayopita. Mimi nitapita njia ya wakati wa kulia na kuumia, nitalia, nitaumia, na najua hiyo njia inaweza ikawasukuma hawa wakaona ubaya ni ubaya. Yaani wanapofanya ubaya kwa kile wanachoweza kuita kwa mujibu wa sheria, wanapoweza kufanya ubaya kwa ile ya kwamba nimetumwa tu, upepo unataka mambo yawe hivi, system ya sasa, upepo wa sasa unataka mambo yawe hivi, ama anafanya ubaya kwa sababu anajua ndo njia kulinda cheo chake au kupata cheo fulani. Mimi najua njia ya kulia, kuumia, kuonyesha hisia, maumivu na kufichua ni mahali gani hapako sawa, inaweza ikageuza mioyo ya hawa ambao kwa sehemu kubwa wako kwenye kilele cha raha, kilele cha shauku ya kubaki kazini, kupanda cheo au kupata cheo fulani ambacho kwa sehemu kubwa mtu akiwa kwenye kilele hicho hawezi kujali utu wa mtu au maumivu ya mtu. Na mtu ambaye anaweza kujali maumivu au utu wa mtu ni yule aliye tayari kupoteza cheo chake, kazi yake, malengo yake, naam, hata uhai wake, ili apiganie mtu. Je, tuna mtu aliye tayari kupoteza kazi yake sasa hivi asione mtu anaonewa au kunyanyaswa, kupoteza cheo chake, kupoteza mpango fulani wa kupata fedha, ama na hata malengo ya kuja kuwa na cheo fulani au kazi fulani? Kwenye aina ya watawala tulionao na hata watu walio kwenye ajira, kuna mtu yuko tayari kupoteza uhai kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Kuna mtu yuko tayari kuhakikisha anavyokula, anavyovaa yeye, walivyo watoto wake, ndivyo anavyotaka na watoto wa mwenzie wawe hivyo sasa hivi. Anyway, sio ajenda yangu leo hapa. Tumsikilize CGP na baadaye nikuonyeshe sababu tisa hivi, mambo tisa ambayo naona ameungana na kitabu changu unachokiona hapa nyuma, ambacho sasa na ruhusu sasa kianze kusambaa kwa soft copy na hard copy, kwa sababu hata nilipokitoa na kuandika barua ya kueleza kwamba naombeni nijue kama kuna yanayowezekana yafanyike, naonekana kwamba unajaribu kufuatilia majibu hapa, mara kitabu chenyewe mengi mengi. Anyway, mimi nimeandika ili dunia iweze kujua na pengine inaweza ikapigia kelele ikifahamu baadhi ya mambo ambayo sijaandika yote, lakini huenda yale machache yakawa na msukumo wa Mungu na huruma ya Mungu naweza kufanya aidha muongezeke, mnaweza kupiga kelele juu ya kile kinachofanyika magerezani, au hata wanaosimamia na kusema kwa mujibu wa sheria ama ni maelekezo ya ndivyo tunavyokuwa tumeambiwa tufanye. Huenda mioyo yao ikageuka wakijua wengi mnapiga kelele au wengi mmejua au wengi mnaonyesha kuumia. Sikiliza maneno ya CGP kwa ufupi na baadaye na kuchambulia mambo 9 nayoona ameungana na kile nilichokuwa kile nilichokiandika kwenye kitabu hiki, ingawa yeye huenda ni 1% tu au 5 ya aliyoyagusia kati ya 100% za madhara, madhira chungu, dhuluma dhidi ya ubinadamu, mateso, manyanyaso ambayo mfungwa huyapitia.
Sasa kupitia kwenu, narudia tena, sitokubali afisa wa jeshi la magereza naoliongoza au askari kusababisha umauti kwa mfungwa au mahabusu. Sitoruhusu mfungwa kupata ulemavu ndani ya jeshi la magereza kwa kipindi anachotumikia adhabu yake au kuumizwa. Hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili kukukabidhi kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nimekuwa napiga kelele kama mwenda wazimu, watu hawanisikii, alafu wananipa taarifa za uongo. Utete, mfungwa amepigwa, amekufa, na ambaye alijaribu kutoroka amejigonga, amejikwaa kwenye kisiki, ndio sababu ya kifo. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya, nikimwambia ujinga huu atakubali. Sasa nilimwagiza DCI akafanya uchunguzi maalum na wale wahusika wote watakaobainika wamesababisha kifo cha mfungwa yule wafikishwe mahakamani. Gereza Karatu, kwa mtoto wa Karatu kuna mfungwa amepigwa akapewa referral kwenda hospitali ya Mount Meru Arusha. Lakini wamempiga askari magereza akiwa ndani, unampeleka shamba tena siku ya mapumziko Jumapili, unamnyima haki ya kuonwa na ndugu zake, anajisikia vibaya kibinadamu, kitu cha kawaida. Unamlazimisha afanye kazi kwa nguvu, unatumia vipigo. Yule akapelekwa hospitali na siku za mwanzo alikuwa anapumulia oksijeni. Na nimeagiza uchunguzi wa kina, kwa sababu ndani ya jeshi la magereza nikiagiza uchunguzi, maofisa na watuma na askari wanakwenda kuleta taarifa za uongo za ubabaishaji. Sasa nitakuwa nafanya uchunguzi wa magereza, lakini pia nitakuwa namuhusisha DCI anisaidie. Nataka kuondoa kabisa kirusi ambacho kimeota sasa ndani ya jeshi la magereza. Hiyo Karatu. Jana Loliondo, jana niko njiani natoka Dar es Salaam kuja Bwani Sekondari, naambiwa kuna mfungwa alitoroka. Tumesaidia kukamatiwa na wenzetu polisi Mererani. Njoni mumchukue mtu wenu. Umekabidhiwa, wala kutumia nguvu yote kumkamata, umepewa mpeleke gerezani. Wafu jana unampiga mpaka anafikia kufa. Hivi kuna timu ya uchunguzi nimeituma kwenda Loliondo na nimewapa siku 3 waniletee taarifa na ushahidi upo. Hii nataka tu kuthibitisha ujinga wa askari ambao wameufanya. Kwa hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili utakwenda mahakamani kwa kosa la mauaji. Nimepiga sana kelele. RPOs niliwaita kwenye kikao Dodoma, nimewasisitiza, wamerudi. Wanaimba wimbo huu unaoimba mimi, lakini hakuna mabadiliko. Sasa nifanye nini kingine zaidi ya hicho? Kwa hiyo kupitia kwenu mfikishe salamu kwa wenzenu vituoni.
Wakifikiri nayo yasema ni masihara, madhara yake ni makubwa: kufukuzwa kazi na kupandishwa kizimbani. Isupilo wamewapiga wafungwa, wameshindwa kutibiwa hospitali ya wilaya kule, wapewa referral hospitali nani ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Unampa kazi mkuu wa gereza Iringa kupokea watu majeruhi, kuwawekea ulinzi nje ya utaratibu wake wa kawaida. Pale ambapo anaandikiwa dawa hazipatikani hospitali, anaingia yeye gharama za kuwanunulia yale madawa. Lakini chanzo chake ni watu wanaofanya kazi kuto kuzingatia sheria, kanuni, taratibu. Hiyo ni mifano michache, lakini ipo mingi. Kwa hiyo narudia tena jamani, tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wetu wa kazi, na tubadilike. Tunakoelekea tunataka magereza urekebishaji. Urekebishaji ni ualimu, ni kufundisha. Tuwe na dhana ya urekebishaji. Tumeaminiwa na jamii baada ya kuona hawa watu gerezani kwenye jamii wameshindikana, wakaona magereza ndio tunaweza kuwarekebisha, kuwafundisha na kawa reformed na kurudi kwenye jamii, kuungana na Watanzania wengine katika kujenga uchumi wa nchi hii. Sasa jamii ikisikia mfungwa amefia gerezani, kaumizwa gerezani, watashangaa, watahoji. Na tafsiri yake ni kwamba magereza tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo jamii inatarajia. Sasa kwa nini tuonekane tumeshindwa? Kama mafunzo tunatoa kama haya, stahiki za maafisa na askari, serikali inajitahidi kuboresha ili kuwafanya mtekeleze majukumu yenu mkiwa na amani ya moyo, kuondolea stress. Tunakoelekea tunataka magereza urekebishaji.
Najua nafuatilia na inawezekana kuna mtu ambaye unaweza usielewe Mbarikiwa sasa ni nini hapa. Kwanza nikujulishe, nikukumbushe, nikujulishe na nikumbushe kwamba mimi najua kwamba inawezekana jitihada zangu kwanza zimeshindikana, zimesababisha nipoteze mtoto. Yaani huruma juu ya watu wengine na kuhamasisha usawa na haki na kuwakumbusha wanaominya, wanaoumiza watu wakisema ni kwa wanatumwa tu, ni kwa mujibu wa sheria tu, ni upepo tu wa sasa unataka wawe wanafanya hivyo. Kuhamasisha wasifanye hivyo kumepoteza mtoto, kumenipeleka gerezani, kumeniweka kwenye hatari ya kuingia tena gerezani na pengine kufanyiwa mambo mengi mabaya, ikiwemo ugonjwa wangu, ugonjwa wa mke wangu na mateso mengine ambayo kwa sehemu kubwa naweza nikawa kwenye hatari hiyo. Lakini hii haipelekei ifike mahala tuwe tunalia tujikunje tusubiri kufa. Mimi naona ni afadhali tuwe tunalia, hata kama ni hatari inaongezeka na iongezeke tu, lakini tutimize wajibu, kwa sababu kote tunakufa, kote tunalia. Kama mimi hapa sina siku tena mbele ninayoona nitakuja kucheka na kufurahi. Vinginevyo Mungu wa mbingu na nchi anaweza kaja kuleta siku moja ya kufurahi nikiwa hapa duniani, lakini kama sivyo, hatari, mateso, maumivu hayaondoi ama hayatapelekea mimi nisitimize wajibu. Najua kupigia kelele juu ya dhuluma na uonezi ndio wajibu wangu. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele, waambie watu wangu makosa yao na Israeli dhambi yake. Katika Ezekiel anasema mwanadamu, Ezekiel 2, nimekuweka kuwa nabii, kawaambie watu hawa makosa yao, ingawa hawatakusikia kwa sababu ni watu wenye kuasi sana, lakini watafahamu ya kwamba amepata kuweko nabii katika siku zao. Kwa hiyo naungana na yule ambaye alisema inawezekana Katika jitihada zako hizo utaongeza hatari tu ya maisha yako, ila aina hii ya system haitakusikiliza na itaendelea kukuchukia mara tano yake. Lakini mimi nabaki kuamini hiki ambacho Mungu alitaka kufanya, na huku nikijua wanaweza wakabadilika. Mimi naamini mnaonisikiliza, mlio kwenye nafasi, hamjafika hatua ya kuwa mashetani 100%. Ni kweli pengine inaonekana mnaona njia dhuluma, kunyamazia ubaya, kuunga mkono dhuluma, kukaa kimya wakati mwingine anaumia, ama kutekeleza maelekezo uliotumwa ya kumuumiza unayejua hana hatia. Inaweza ikawa ni kama kuna kafaida mnapata, lakini neno la Mungu ni upanga. Mimi nitaendelea hadi dakika ya mwisho kusema, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda watoto wako watendewe, usiache kuona watoto wa mwenzio, wazazi wa mwenzio, ndugu wa mwenzio wanatendewa. Unalopenda mtoto wako, wazazi wako au wewe utendewe, pigana kwa hali na mali utake na watu wengine watendewe, ama wewe watendee wengine lile unalopenda kutendewa, lile unalopenda watoto wako watendewe, lile unalopenda wazazi wako watendewe. Mambo niliyoyabaini hapo ndani, kwanza ifahamike shida ya utawala huu, kama nilivyosema mwanzo, shida yenu, ajenda yenu si ukosefu wa uzuri wa maneno yanayoonyesha mna huruma. Hapana, shida yenu ni matendo ya kuonyesha mna huruma au mnajali watu. Kwenye hilo kwa kweli sijui kwa wengine huko, sijui kwa wengine huko, ila kwa upande wangu mimi naona ni zero. Yaani matendo ya kuonyesha kweli mna huruma, kweli mna utu, yaani utu wa mwingine mnaujali kama mnavyojali utu wenu au wa watoto wenu au wa wazazi wenu au wa watu walio ndani ya system au connection ile ambayo mko nayo. Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu na wa neno la Mungu, naona hilo ni zero. Na amukungumbuka mtakuja kukiri tu kwa sehemu kubwa, aidha mnaonekana ni kama mna hekima, basi hamwezi kujishughulisha na taabu, machozi na huzuni ya mtu mwingine. Vinginevyo awe anakugusa moja kwa moja, awe ni mtoto wako, mzazi wako, au mtu aliye ndani ya connection mlionayo. Lakini mtu aliye nje ya connection si mtoto wako, si mzazi wako, si ndugu yako, mpendwa wako kindakindaki. Kwa kweli kwa kweli mmejitahidi kujiponya na kuacha kila anayelia aliye staili zote, na kwa bahati mbaya kunakuwa na lugha za kuonyesha ni kama yani nyie hamsikii kabisa na hamuoni popote mtu anayelia. Yani ndio maana nimesema mtu ukiwa kwenye kilele cha raha na furaha huwezi ukajua, na una shauku huwezi ukajua kilio, mateso, maumivu ya mtu mwingine, kitu ambacho kwa sasa nisingetamani kwenye taifa ambalo Mungu aliniweka humo ndani, singetamani kumwona mtu ambaye anaonyesha yuko kwenye kilele cha raha. Nchi, watu sasa hivi wako kwenye raha ya kiwango cha juu. Hapana, najua mnasoma comment, najua mnaona mnavyochukuliwa kwenye mikutano yenu, lakini kwa sababu mko kwenye kilele cha raha hamwezi kuona hayo. Neno la Mungu inaweza likakutekenya. Mimi mtu wa Mungu, hata munichukie vipi, alimadamu nitapata nafasi ya kuongea popote, nitaongea kuonyesha kiwango cha maumivu wanayopitia watu, nikiwemo mimi na mke wangu, na kwamba iko njia ya kutatua bila kutumia ubabe kwa kwenda mbele. Iko njia ya kutatua. Jambo la kwanza niliona, kwanza kuna lugha ambayo nimeirudia mara kadhaa.
Ambayo CGP anasema tunakoelekea tunataka magereza iwe ya urekebu, ya urekebishaji, iwe inafundisha watu, akimaanisha, akikiri ya kwamba kwa kufanya hivyo kwa sasa hivi na kwa tulikotoka sio urekebishaji. Kwa maana, kwa lugha hii anamaanisha sio urekebishaji, na mimi naungana naye, na kwenye kitabu nimeandika kinachofanyika magereza kwa sasa si urekebishaji, bali ni ukomoaji, unyanyasaji, utesaji, udhalilishaji na namna zote ambazo hazijali, hazithamini maana ya mtu mwingine zaidi ya vile askari anavyojisikia. Yaani askari kwa sehemu kubwa anaangalia tu nitatazamwaje na askari wenzangu, ila hili nilifanyalo linatweza kiasi gani utu wa mtu mwingine, ningependa mimi kufanyiwa hata kama naitwa mhalifu. Hilo askari wengi wao hawana muda wa kulifikiri. Kwa sehemu kubwa, mimi nimekaa gerezani, nimeona maaskari ambao wananesa, yani akimfanyia jambo fulani ukatili mfungwa au mahabusu, ananesa na kujipongeza na kusema mwe, hii kazi, yani nashukuru Mungu kupata hii kazi. Mwingine anasema nilichagua mwenyewe, mwingine anasema nilichaguliwa na mzee, yani hii kazi raha, yani raha yake uzidi sana akiona kuna mtu anaumia moyo sana kwa alichokuwa amemtendea au kwa mazingira yanavyomfanyia torturing for nothing, mazingira yanavyomtesa for nothing. Yani nimeona kuna baadhi ya vijana maskari ambao yani wanatembea kwa kunesa, yani kwa kuonyesha yani raha kweli hivyo wanavyoumia hawa. Kwa hiyo kitabu changu kimehamasisha kama hawa ni wafungwa kweli au utapata wafungwa kweli wanaostahili kuwemo kwenye mazingira ya magereza, tufanye urekebishaji na wala sio utesaji. Kwa hiyo kweli kabisa CGP, ila nahamasisha tuende kwenye vitendo. Maneno mazuri hayo ni kila aliye kwenye kanafasi fulani, akiwa kwenye kikao au kwenye jamii namsikiliza. Kwa sasa hivi wote mnaongea vizuri na kuonyesha mna huruma kwa watu. Shida ni hatua yenyewe ya kuwahurumia watu au wale wanaoumiza watu kuwachukulia hatua za kwamba waogope au waache kufanya hivyo. Hizo kwa mtazamo wangu, hizo ni zero. Hatua za kuwatisha wanaotesa watu wasitese watu, wanaoonea watu wasionee watu, hatua na hizo zero. Kwa mbali unaweza kuona akina Makonda wanaonyesha huruma ya kuwahurumia wale walioonewa tayari, walioumizwa tayari, lakini hatua za kuwadhibiti wanaoumiza walio serikalini, kuwadhibiti, kuwatisha, kuwafukuza kwa namna ile ya kuweka wazi. Najua natakiwa kuweka wazi matendo mema na mabaya ili wengine waogope. Ndio kanuni ya Biblia iliposema ni nuru, manake matendo yenu mema yatangazeni sana. Mtu kama amefanya baya, mtumbueni. Kama nyinyi hamtaki kutumia neno tumbua, muondoeni na tangazeni, mtu fulani tumemwondoa kwa sababu ya makosa 1, 2, 3. Wengine wataogopa kufanya hayo makosa. Mtu kama mnampandisha na kumpa nafasi fulani kwa sababu ya jema, tangazeni, huyu tunampa cheo fulani kwa sababu ya 1, 2, 3. Hiyo itatoa morali watu kufanya mema na kuogopa kufanya mabaya. Kwa hiyo hiyo ni mfumo wa Biblia na neno la Mungu, na bila shaka huenda na Qurani inataka hivyo. Palipo na ubaya muweke wazi, palipo na wema muweke wazi, ili watu wengine wajifunze au waogope. Jambo la pili ni kwamba umesema Askari walipiga mtu na kupelekea, hutakubali kuona askari wanapiga watu kupelekea umauti ama ulemavu. Nahamasisha, narudi kusema, hebu tufike mahala sasa, rudini, au mtafika mahala mkisha mimi nikishapotea, kwa sababu niliona nilipokuwa gerezani ndo akateuliwa Makonda akaanza kusema yale yale niliyokuwa napigia kelele. Au mnasubiri mpaka mimi nije nipotee duniani ndo mtaanza kuonyesha ni wema? Mungefanya tu wema sasa hivi, utapandisha sana heshima yenu, hata kama mtapoteza ajira zenu. Na kuhakikishia, mtu ni wema, mtu ni usahihi wa alichotakiwa kufanya, mtu sio cheo. Utakuja kunishukuru, anasema Waswahili. Mtakuja kunishukuru. Mtu sio utakaa kwenye cheo gani ili uwe na sauti. Mtu ni utafanya jambo kwa usahihi kiasi gani. Ndio maana Makonda mnaona, nadhani mnaona anasema ni afadhali nipoteze cheo lakini nisababishe mtu mmoja apate haki. Mnaona kwa jinsi alivyojidhabihu, wote mnatamani, ila pengine hamna uelewa sahihi juu ya ubinadamu. Wengi wenu nadhani mnatamani kwamba ila na mimi ningekuwa naamua hivi nipendwe hivi, lakini uelewa sahihi juu ya ubinadamu wako na kwamba kuna maisha baada ya kacheo na shauku hiyo ya cheo unachotaka kuja kuwa nacho ni ndogo kuliko maisha utakayoishi nayo baada ya kutenda jambo lilotakiwa kutenda. Ndani huo uelewa ndio mlio nao ndogo, hasa imani ile. Ukweli mtu akiwanyoshea, mkija kupata mtu mtakayemsikiliza mwenye ukweli, imani ile mkipata kanafasi kwa sehemu kubwa ni kama ni upigaji kwa kwenda mbele, yani mianya ya upigaji ya kila mtu kuchukua chake mapema, huwa mambo yanaharibika. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mimi vyovyote itakavyokuwa, mimi nawaambia tu, nyie watu wa Mungu, kwenye kujali, yani si ni udini unapandikiza roho mbaya, yani kujali watu kunakuwa kumeinuka vitu vya kwamba huu sasa ni wakati wa aidha sijui ni kulipiza kisasi, baadaye mnawatesa watu ambao hata hatukuhusika kwenye kuwafanyia mabaya, ama ni wakati wa kupata utajiri mkubwa wenye laana tu. Sijui ni mafundisho ya hiyo dini yenu, sijui dini yenu ina mwanya mkubwa wa kufanya mtu awe na roho mbaya, sijui ni mioyo tu ya mnaojiunga na dini hiyo inatakiwa wengi wenu, kwa sababu si wote, wapo wanaokuwa wema na wanapiga kelele juu ya dhuluma yenu. Sijui, lakini msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nawaambia tu, mkipata kanafasi nyie, mwanya wa upigaji, mwanya wa watu mwenye cheo na mwenye pesa kumuumiza mtu na kumfunga au kumfanya anavyotaka, huo mwanya huwa unakuwa. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, ni kwa mara ya tatu narudia karibu hapa hapa. Chukua vyovyote mtakavyochukua, ila research ya mioyo yenu itakubali hiki mnachosema. Jambo la tatu, CGP umesema wanapeleka shambani watu siku za weekend ambazo inatakiwa watu waje wawaone. Narudi tena kusema rudini kwenda kwa vitendo. Kwa maneno tumeshajua mnaongea vizuri, turudi kwa vitendo sasa. Kiuhalisia ni kwamba Jumamosi na Jumapili ni kawaida tu kwa wafungwa kutolewa nje, ni kawaida. Sasa sijui hiyo ila ni kawaida wafungwa kutolewa nje kwenda kufanyishwa kazi. Rudi kawahurumieni watu, mkaishi sawa na maneno yenu. Ufike wakati sasa muone maneno mazuri inatosha. Siasa kwenye mateso na maumivu wakati watu wanaumia inatosha, itoshe. Amina kwambia, upandacho utakivuna. Kama sio wewe, watoto wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, mzazi wa mwenzio muone kama mzazi wako.
Haya ni maneno ya huruma ya mimi mtu wa Mungu. Jambo la tatu, la nne, natumia vipigo kumlazimisha mtu afanye kazi. Sitakubali mimi CGP kuona askari mnatumia vipigo kumfanya mtu afanye kazi, ama askari mnawachochea manyapara na viherehere wawapige watu kuwalazimisha wafanye kazi. Nasisitiza ufike wakati mfungwa ama mlio viongozi, tuje sasa kwenye vitendo. Maneno mazuri, asanteni. Uhalisia ni kwamba mfungwa kwanza kabisa anavyoingia tu gerezani, cha kwanza anavuliwa utu wake na kuonyesha kuna akili yoyote aliyo nayo, aliyosalia nayo. Kwanza hajawahi kuwa na akili, hana akili, hawezi kuwa na akili. Ndivyo anavyokuwa treated. Kwa hiyo ni always kibaka yoyote ambaye huko uraiani anaitwa kibaka, basi kama kule ni kiherehere ama ni nyapara ama ni askari ambaye kabisa ukimwona huko mitaani unaona pengine ni bangi sana, ni pombe sana, unaona kabisa unaweza ukamuita kibaka, basi kule ndio walio na amri na maelekezo ambayo kimsingi mfungwa ni kiumbe cha kufokewa, kukemewa, makofi, kinaitwaje kile kifimbo kile, mchoko choko nini, nimesahau, lakini mchokocho. Ni watu wa michokocho, yani ni wa kuchezea michokocho for nothing. Anaelekezwa hiki tu ni mchokocho, anaelekezwa hiki ni tusi, ni kukemewa, ni kufokewa, ni mwendo tu wa mbio mbio, hapa amekaa, hapa amechuchumaa, hapa mpaka siku inaisha. Ay. Kwa hii kusema sio anatumia ubabe ama fimbo kuwalazimisha wafanye kazi. Ngana kitabu changu, wahurumieni watu, mtoto wa mwenzio, mzazi wa mwenzio, mpendwa wa mwenzio, muone kama mpendwa wako, muone kama mzazi wako, muone kama mtoto wako. Mimi narudia kusema, mimi kwa neema ya Mungu niliyo nayo duniani, na waombeni nafasi ya yale mnayosema kweli hayatakiwi yafanyike kwa mwanadamu. Naombeni nafasi, nipeni nafasi niyasimamie. Mtashuhudia mwanadamu akicheka tena. Ningemwomba Mungu anipe sasa, sijui kama nitakuja kuona vema, lakini kama sivyo, Mungu ni watu kwanza. Mi naomba hata kwa miezi 6 tu, hata kwa miezi 3 tu, lile ambalo mnaona hataki mwanadamu kutendewa, mnataka mtu anayeweza kulisimamia kweli kweli, mnaona mnakubali 1 2 3, haya mwanadamu hataki kutenda. Kama ni magerezani, haya hataki kutenda, nipeni nafasi mimi nipite magerezani nisimamie hayo mambo. Kama sivyo, Mungu ajua kama anaona sababu nije nipate nafasi hiyo, ama umeona maneno yangu tu yatatosha kuwa nafasi ya kukumbusha ulimwengu na kuutangazia hatia na hukumu, mapenzi yake yatendeke. Jambo la tano nasema walimpiga na kumuua mtu ambaye hawajamkamata wao. Msisitizo wangu ni kwamba turudi pale pale, yaende kwa vitendo. Huenda tukienda gerezani hata hapa Rwanda tutaenda kukuta watu wenye ulemavu kwa sababu walipigwa, aidha waliwahi toroka wakapatikana mahali, ama tu sababu zingine nyingi, wana ulemavu. Na huenda tukifanya research tutaenda kukuta waliowahi kufa humu magerezani, research tu ya kueleweka, waliowahi kufa kwa sababu ya vipigo ama kwa sababu ya namna mbaya ambayo mfungwa yuko treated. Nasisitiza maneno mazuri itoshe. Yuko Mungu baada ya kilio hiki ambacho naongea anaweza akaja kuyathibitisha kwamba Yalikuwa ametoka kwenye moyo wake, hakupenda kuona watu wanaumizwa. Jambo la sita, nimesema Supilo wamewapiga, wameshindwa kuwatibu, so wamepeleka Iringa. Jambo la kwanza ni kwamba ifahamike, mpaka mfungwa na toroka, pana lugha ya kwamba ni mita kadhaa askari, mpaka mfungwa anakosea, pana mita kadhaa ambazo askari anatakiwa kuwa pamoja naye mpaka wanakosea kitendo cha kupigwa. Hivyo askari walikuwa kweli eneo la waliotakiwa kuwepo, sababu na hakika kama askari anaweza akawa yuko eneo aliyotakiwa kuwepo, mfungwa hawezi kukosea kiwango hicho cha kutaka napigwe. Pengine hapa hoja itakuja, maaskari wetu ni wachache, wafungwa ni wengi, kosa lije liwe sasa la huyu. Anyway, jambo la pili, dawa zinakuwa hazipatikani, askari inaingia kwenye gharama ya kutoa dawa zake na matibabu na nini. Tujue tu mfungwa au mabusu walio magerezani wanatibiwa kikatili sana. Maskari, kuna maneno fulani ya kusikia, na kama ni sheria inasema kwamba wakilazwa kule hospitali zilizo nje ya gereza, anafungwa mkono pengine na mguu au mkono tu. Askari mmoja, lugha ambayo ilikuwa inasambaa, anasema mimi mpaka mtu akate roho kabisa ndo naweza kumfungua. Hakuna kiwango cha umaututi nachoweza kumfungua. Hiyo ni sheria, na ukisema wenye roho mbaya ni wazuri sana kusimamia sheria, sio kwamba ni ubinadamu. Sasa mtu anaumwa na bado umemfunga, manake wewe unachochea mtu huyo afe. Kuna kuumwa ambako na wewe unajua huyu anaumwa. Lakini mimi ndio maana nasema kwa kuwa sisi kwetu magereza ni dili, yani ni aina ya maisha ambayo lazima wafungwa wawe wengi. Kwa nini tusianzishe hospitali yenye vitu vyote mle mle ndani, ili wawe kwenye ulinzi kamili, ambao wasifungwe wafungwa, wasifungwe vile wakienda kule hospitali au wanapoenda, wasifungwe wakiwa katika hali ya kuumwa kwa namna ile, wasifungwe, wakae tu ndani humo. Lakini mbili, mtu anapoumwa vitu vya kujifunika na vyakula ni vya kikatili mno, ni vya kikatili mno. Sitachambua hapa, lakini nimeandika kwenye kitabu. Msisitizo wangu ni huu: iweni na huruma, ifike mahala maneno mazuri muone, tumeshajua mna uwezo huo. Sasa kwa nini tusitumie na maneno, na matendo sasa yanayofanana na maneno? Jambo la saba, yes, saba si sita, saba. Nasema jamii inajua wanaoletwa magerezani wameshindikana kwenye jamii. Mi nasema wanaoletwa magerezani sio kwamba wameshindikana kwenye jamii, bali asilimia kubwa wameonewa. Dhana ya kwamba wameshindikana kwenye jamii, hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtu wa Mungu, hapana. Mimi niliingia gerezani, mimi nimeshindikana nini? Nimefungwa, nimekaa miezi 4 na siku 17. Nimeshindikana nini? Zaidi ni hiki ninachokisema, na ni kweli najua hiki ninachokisema ni kama nimetumia lugha nyepesi, sijatumia ukali, sauti ya radi, lakini najua kwa sababu nakuwa nimegusa penyewe, lazima kuna watu mtasaga meno usiku na mchana kwa maneno ya mtu huyu yanaweza kuja kugeuka kuwa laana kubwa ya maisha yangu. Nilishindikana nini? Sasa sehemu ya walioko kule gerezani wengi ambao hawajui hata walifanya nini, wako kule. Ni mifumo ya dhuluma na uonezi inayofanywa na polisi na watu wenye roho mbaya huko kwenye jamii na mahakama, ndiyo inayopelekea Watu wengi wako kule. Kwa walioko kule tusitumie neno ya wameshindikana kwenye jamii. Hapana, hapana. Na najua hii ni ndio falsafa. Unapoingia tu pale unaonekana huna akili, hujawahi kuwa na akili, huna unalolijua, kila kitu unatakiwa ujifunze, wewe huko kurekebishwa. No, no, hapana. Hapana. Kuna watu ambao hata ningekuwa kule nahitaji kuwarekebisha maaskari juu ya uvutaji bangi, unywaji wa pombe, uzinzi, uzinifu, ubaya wa moyo. Sio walioko magerezani wameshindikana kwenye jamii. Hapana, hapana. Mbili, sio kwamba wameshindikana kwenye jamii, bali asilimia kubwa wameonewa, ni mbuzi wa kafara, yani watoto ambao wameingia mle ili ionekane mahakama, polisi, magereza zinafanya kazi, lakini wakati wahalifu wenyewe hawako mle. Tuna walawiti, wafilaji hawa tunaita mashoga. Kwa sheria inatakiwa wauawe, wafungwe miaka zaidi ya 30. Tunao huko mtaani wafilaji tunao, na tuna jitihada yoyote. Inawezekana majambazi wanaochukua mali, mamilioni ya mali tunao huko mitaani. Sasa kweli wale ni waovu kupita kiasi, kupita walioko mitaani? Jibu hapana. Mimi nachosema, sipendi uzuri wa maneno, napenda uzuri wa matendo. Imani bila matendo imekufa. Maneno mazuri yasiyo na usimamizi ulio tayari wewe upoteze kazi, cheo chako, posho yako na hata uhai wako. Mimi hiyo naona sitamani ningekuwa naiona dunia ya aina hiyo. Niwemo kwenye dunia ya watu wa aina hii. Ni kweli kama akitafanyika chochote, lakini nitatimiza wajibu wangu kwa kilio chochote na maumivu yoyote. Na mwisho ni kwamba wale watu wengi, hata wale waliohalifu kabisa kweli, wapo walioua kabisa, wapo waliobaka kabisa, wapo waliofanya ubaya kabisa, ni kwamba wengi wao wamelazimishwa na mfumo wa usimamizi wa sheria ama utungwaji wa sheria ambao kwa sehemu kubwa zipo kukomoa zaidi wale ambao hawako kwenye system fulani, ama inasababu wanafanya uovu kwa sababu ya mfumo wa utawala ambao kwa sehemu kubwa utawala husika unakuwa umeminya mtu kuishi kwa haki. Kwa unamlazimisha mtu lazima kaonee mtu, awe na stress, awe na maumivu, ndipo survive, na mwisho wa siku atafanya jambo baya tu. Kwa hiyo wale watu sio wabaya kiwango hicho cha kwamba tuseme wameshindikana kwenye jamii. Hapana, wamelazimishwa kuonekana wameshindikana kwenye jamii. Liko jambo tunaweza tukafanya na wasiwemo kabisa mle magerezani, na hata wakiwemo basi hata 10% wasifike wanaotakiwa kuwemo magerezani. Lipo mimi niliye mjumbe wa Mungu kwenye kitabu hiki hapa nyuma nimejaribu kushauri, na mpaka leo ukitaka niwe mtu ambaye naweza nikaonyesha njia, kinipa hiyo nafasi naweza nikaonyesha njia na wasiwepo waovu kabisa waliopo, yani wasifika hata 10% ya waliomo magerezani, na hata wakiwemo mle tukafanya kazi ya urekebu kweli kweli, urekebishaji kabisa, ambao na wao watakuwa wakishukuru, na wengi hata watakuwa wanakimbilia kwenda gerezani pasipokosa lolote, kwa sababu ya opportunity, nafasi hiyo watakayokuwa wakirekebishwa wanaoenda huko magerezani. Uwezekano huo mimi kwa neema ya Mungu nao. Jambo la 8 na la 9 pale nimesema serikali imejitahidi kuboresha stahiki za askari ili wasiwe na stress na posho. No, hapana. Mimi nasema nyumba wanazoishi maskari, nyumba tu, tuanzie nyumba tu. Nasemaga natukana, hata nisiongee neno. Anyway, rudini mkaangalia nyumba wanazoishi pale gereza Rwanda, hazistahili mwanadamu kuishi. Mwanadamu sio askari, sio mfanyakazi, hazistahili mwanadamu kuishi. Zilivyo tu nje, vimatofali vibichi vya siku nyingi, havijachapiwa, kilivyokaakaa. Huwa nasemaga wakati mwingine kwa neno lingine ambalo inawezekana ili si kubwa sana, nasemaga utafikiri vimepakwa mavi. Yaani wakati mwingine nasemaga hata kuwa choo Cha sokoni, cha kilabuni, haitakiwi kwa the way inavyoonekana nje, na wakati mwingine ukiingia ndani utakavyokuta pengine imechimbika chimbika. Huwezi ukasema askari asiwe na stress kwenye mazingira kama hayo. No, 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 no. Hapana. Tuje kwenye mishahara. Kweli mishahara inatosheleza familia maisha ya askari kwa vitu ambavyo vimepanda kwa zaidi ya 100%? Mishahara kweli imeongezeka kwa 100%? Posho zimeongezeka kwa 100% kwa zaidi, vitu vimeongezeka toka mshahara wa mlipo mwajiri mwaka 92, mwaka 80 na ngapi, vitu vimepanda zaidi ya 1,000, zaidi ya 2,000, zaidi ya 500%, zaidi ya 100%. Mishahara imeongezeka hivyo, posho zimeongezeka hivyo, hata wasiwe na stress. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na ndio maana mnaona kote mi nagusa. Sasa mnanichukia kwa lipi? Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayesingiziwa, atakayeonewa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki, mwamuzi wa mwisho, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na moyo wake, alivyofanya, alivyojitetea, alivyookoa maisha yake na familia yake, alivyojitajirisha, alivyoonea watu, alivyotumia cheo chake, nafasi yake kutesa, kuonea au kuwaacha watu wawe wanaonewa. Yeye kikubwa yuko salama na familia yake. Mungu mwenye haki yu karibu kuja kuhukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.